Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuelekea katika msimu mpya wa mashindano wa mwaka 2025 2026, ambapo tunashuhudia kwa sasa Yanga Sports Club wapo katika hekaheka za usajili na tunashuhudia tayari kuna wachezaji ambao wameweza kupewa mikono ya kwaheri na wengine tayari wameshaanza kutangazwa kama wachezaji wapya ndani ya kikosi cha Yanga na wengine wakitarajiwa kutangazwa hivi karibuni. Kwa hiyo siku ya leo tutakwenda kuziangaza zile mbivu na mbichi kwa wale wachezaji ambao wamesalia kutangazwa ambao wamekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka Yanga Sports Club. Kwanza ikumbukwe klabu ya soka Yanga Sports Club inayokwenda msimu ujao ni Yanga mpya ambayo itakuwa chini ya kocha mpya Romain Folz kutokea katika nchi ya Ufaransa, ambapo kocha huyu anakwenda kuchukua mikoba ya kocha Miloud Hamdi ambaye ameondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club na kujiunga na klabu ya soka ya Al Masry ya nchini Misri. Kwa hiyo Yanga wamefanya usajili kutokana na mapendekezo ya kocha Romain Folz kutokea katika nchi ya Ufaransa. Bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga, unaamini klabu ya soka Yanga itakwenda kufanya vizuri kuelekea katika msimu ujao? Like video yetu, alafu sasa tuende kwenye comment section, katuambie wewe ni mshabiki unaishabikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club ukiwa maeneo gani, na je, Yanga ijayo unaiona ni Yanga ya aina gani? Sasa twende kazi. Tukienda kuanzia kwa upande wa mchezaji mzawa, yani katika ile eneo la upande wa wachezaji wazawa, nyota wa kwanza ambaye Yanga wamemtambulisha ni Offen Chikola. Offen Chikola ni wenge msumbufu kweli kweli, mchezaji mwenye uwezo wa kucheza namba 7. Msimu uliomalizika alikuwa na kiwango bora sana katika klabu ya soka Tabora United. Kwa hiyo Yanga wakaamua kutupa nyavu na kuweza kumsajili Offen Chikola. Nyota mwingine ambaye Yanga wamemsajili ni Abubakar Nizar. Huyu ni beki wa katikati kutokea JKU ya pale visiwani Zanzibar, ambapo beki huyu tunaona amekupita vile vile katika academic ya Azam Football Club, na beki huyu tunaona kwa upande mwingine ana uwezo vile vile wa kucheza fullback namba 3. Kwa hiyo Abubakar Nizar ni beki halali kutokea JKU ya pale visiwani Zanzibar ndani ya klabu ya soka Yanga. Nyota mwingine ambaye Yanga wamemsajili usajili wa moja kwa moja ni Israel Patrick Mwenda. Huyu ni beki wa eneo la fullback namba 2, alikuwa kwa mkopo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga akitokea katika klabu ya soka ya Singida Black Stars. Hatimaye Yanga wamempa mkataba wa miaka 2 Israel Mwenda. Kwa hiyo Mwenda haondoki popote, ataendelea kusalia katika mitaa ya Jangwani. Nyota mwingine ambaye ni mzawa Yanga Sports Club wamemkamisha usajili wake ni Abubakar Nasr Mohamed, kiungo kutokea katika klabu ya soka Mlandege ya pale visiwani Zanzibar. Kiungo huyu ni fundi kweli kweli, ananyumbulika. Kwa hiyo Yanga wameamua kumchukua aje Jangwani kuja kupiga show za kijangwani. Lakini nyota mwingine ambaye Yanga wamemsajili ni fullback ya kushoto kutokea katika klabu ya soka ya Simba. Hapa tukija kumuongelea Mohamed Hussein Tshabalala. Mohamed Hussein amemaliza mkataba wake na klabu ya soka ya Simba, kwa hiyo ameondoka kama mchezaji huru na Yanga Sports Club walimwekea ofa kubwa. Kwa hiyo ndio hivyo, Yanga wameamua kumsajili Mohamed Hussein Tshabalala akasaidiane na Shadrack Isakaboka na Niombana. Kuna uwezekano mkubwa Nixon Clement Kibabage akapiga unyoya ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini Yanga bado wanapambana kuhakikisha kwamba wanaipata saini ya kiungo fundi kutokea visiwani Zanzibar. Hapa tukienda kumuongelea Faisal Salum maarufu kwa jina la Feitoto, mchezaji anayecheza katika klabu ya soka ya Azam Football Club. Kuondoka kwa Aziz Ki, Yanga wanaona option sahihi ni Feitoto, lakini bado wanakumbana na vita kutokea katika klabu ya soka ya Simba Sports Club, na nyota huyu inaonekana kama anataka kuichezea Simba, lakini kama Simba wakimwacha basi kuna uwezekano mkubwa akarejea Jangwani kwa sababu ana uhusiano vizuri na viongozi wa klabu ya soka ya Yanga kwa sasa. Kwa hiyo ndio orodha ya wachezaji wazawa, ambapo kuna wengine wamekamilisha usajili, wengine wakiwa wanahusishwa, wengine wakiwa katika hatua za mwisho kumalizia usajili wao wa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Sasa turudi katika ile orodha ya wachezaji wa kimataifa, wachezaji wa kigeni ambao kwa upande mwingine wengine wameshatambulishwa, wengine wapo katika hatua za mwisho kuweza kutambulishwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Tukienda kuanzia Kiungo ambaye ameweza kutambulishwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club kwa ajili ya kwenda kuchukua nafasi ya mchezaji anayofahamika kwa jina la Khalid Aucho, tena amepewa jezi namba 8 ni Lassine Koume. Koume ni kiungo kutokea katika klabu ya soka Stade Malien ya pale nchini Mali. Kiungo huyu anasifika zaidi kwa kupiga pasi kwa usahihi, na tunaona Yanga walikuwa wakishindania na vilabu vingi kuwania saini yake, lakini ofa ambayo Yanga waliiweka basi kamshauri Lassine Koume kuamua kujiunga na klabu ya soka Yanga kwa sababu Simba walihusishwa na Al Hilal Omdurman pia walihusishwa. Kwa ndio hivyo Lassine Koume ni mrisi wa Khalid Aucho. Katika eneo la kiungo tena hapo hapo klabu ya soka Yanga imeweza kumleta mchezaji ambaye atakwenda kutuliza presha kwa kuweza kuvunja vunja pale katikati, Musa Balakote. Musa Balakote naye pia alihusishwa kusajiliwa na Simba Sports Club, lakini dau ambalo waliliweka Yanga likamshawishi Musa Balakonte kuamua kujiunga na klabu ya soka Yanga Sports Club. Fahamu Musa Balakonte msimu uliomalizika alikuwa akishiriki michuano mikubwa ya kombe la shirikisho katika klabu ya soka CS Sfaxien ya nchini Tunisia. Ikumbukwe Musa Balakonte yeye ni raia kutokea katika taifa la Guinea. Kwa hiyo tunaona Yanga Sports Club walihakikisha kwamba wanamshawishi nyota huyu ili aweze kujiunga na klabu hiyo. Hatimaye dili hili limeweza kufanikiwa na nyota huyu tunaona kwa upande mwingine ni mali halali ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club na ameweza kusaini kandarasi ya miaka 3 kuwatumikia wana Jangwani. Lakini kiungo mwingine ambaye Yanga wamemsajili ni kiungo ambaye anacheza katika eneo la kiungo namba 10, Mohamed Doumbia. Kiungo huyu tunaona kwa upande mwingine msimu uliomalizika alikuwa katika klabu ya soka ya FC Sloven ya pale nchini Israel. Mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine alipendekezwa na viongozi wa klabu ya soka Yanga na akaamua kumsajili mchezaji anaweza kucheza namba 10, namba 8 akiwa ni mzaliwa wa nchini Ivory Coast. Kwa Mohamed Doumbia naye pia ni kiungo wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Nyota mwingine ambaye Yanga wamekamilisha usajili wake ni Mohamed Damaro. Mohamed Damaro huyu ni kiungo wa chini vile vile, ana uwezo wa kucheza eneo la kiungo namba 6. Msimu uliomalizika alikuwa katika kiwango bora sana akiwa ni raia wa Ivory Coast, alikuwa akitumikia klabu ya soka ya Singida Black Stars kutokea nchini Tanzania. Nyota huyu unaona Simba Sports Club wameweza kuridhishwa, klabu ya soka ya Yanga wameweza kuridhishwa na kiwango chake na kuamua kumsajili, na mchezaji huyu atakwenda kuitumikia klabu ya soka ya Yanga kuelekea katika msimu mpya wa mwaka 2025 2026. Kiachana na hivyo, klabu ya soka ya Yanga Sports Club wameweza kukamilisha usajili wa mchezaji anaofahamika kwa jina la Celestine Akwa. Akwa ni mchezaji ambaye msimu uliopita alikuwa katika kiwango bora sana akiwa anaitumikia ASEC Mimosas katika michuano ya kombe la shirikisho, alikuwa katika kiwango bora, lakini kunako ligi kuu ya nchini Ivory Coast ameweza kuibuka MVP, yani mchezaji bora akifunga mabao mengi. Bila kusahau mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine aliweza kufunga mabao 15 na assist 12. Celestine Akwa vile vile Simba alikuwa akimuinda, lakini amevutiwa zaidi na project ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, na nyota huyu amesaini kandarasi ya miaka 2 kuitumikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club ama timu ya wananchi. Na ikumbukwe mchezaji huyu alikuwa kwa mkopo ASEC Mimosas, lakini klabu yake ni Zomani ambayo pia ilikuwa inashiriki ligi kuu pale pale tu nchini Ivory Coast. Kwa hiyo hakuwa ni swala la muda kutambulishwa Jangwani. Nyota mwingine ambaye Yanga wamekamilisha usajili wake ni Andy Boyeli. Andy Boyeli ni mshambuliaji wa Kikongo, ambapo mshambuliaji huyu Yanga wamemchukua kwa mkopo wa mwaka mmoja kutokea klabu ya Sekhukhune inayoshiriki ligi kuu nchini Afrika Kusini. Nyota huyu tunaona ni mshambuliaji haswa. Msimu uliomalizika 2024 2025 akiwa pale Sekhukhune, tunaona klabu ya ishiriki michuano mikubwa, amevutiwa zaidi na project ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga Sports Club. Kwa hiyo mchezaji huyu naye pia ni mchezaji halali wa klabu ya soka Yanga, lakini kwa mkopo wa mwaka mmoja. Lakini nyota mwingine ambaye klabu ya soka Yanga kwa sasa wanamwinda, sometimes unasikia viongozi wao wakihusishwa kutaja kwamba atajiunga na Yanga ni winga mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba Elie Mpanzu Kibisawala, ambapo Yanga wanaamini wanaweza kumpata Elie Mpanzu kwa sababu Simba hawana mkataba naye mkubwa. Kwa hiyo kwa mujibu wa taarifa zilizopo ni viongozi wa Yanga wanapambana kuhakikisha kwamba wanaongea na kambi ya mchezaji Elie Mpanzu, lakini Simba wao wanasema kwamba Elie Mpanzu ni wao kwa sababu bado wana mkataba wa mwaka mmoja na miaka miwili ambayo umesalia. Kwa kama kuna timu inamtaka isogee mezani wazungumze. Kwa hiyo Yanga wanaweza kuvunja kabati na kwenda kubageni ili waweze kumsajili Elie Mpanzu Kibisawala. Kwa hiyo tunaona hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wazawa na wachezaji wa kigeni ambao Young Africans wamewasajili, wengine wakiwa katika hatua nzuri za kukamilisha usajili wao. Tuambie neno la comment kwa upande wako wewe, je, usajili huu ni mchezaji gani ambaye unasubiri kumuona kwa hamu akivaa jezi ya Yanga Sports Club? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma. Usisahau tu kushare, kulike na kusubscribe katika chaneli yetu.